Watanzania wenzangu, hasa nyinyi vijana wetu, kaa utulie, ufikirie unafanya nini kwa ajili ya familia yako. Sawa sawa jamani? Sawa sawa. Lakini sema hii habari mnaosikia Msumbiji, kuna watu wanapita kudanganya watu, wanasema nataka kwenda kupigania sijui. Sitaki kuyasema. Sisi Watanzania tumezoea umoja. Habari ya kuja kudanganya kwamba unataka dola fulani, uchaguzi wa dola tunajua ni kupiga kura, wala sio kupigana mavita. Ndugu zangu, mnanielewa? Wale wahuni wakija waambieni bana, kama ni mambo fanyeni huko Tanzania hatutaki. Na ukijiingiza kwenye hiyo utakufa bure. Ukijiingiza kwenye mambo ya kuelekea kwenye ugaidi, ukiamua kuchomeka tu kaingia kule, umeshakuwa ni adui namba moja. Kwa sababu wale wanauana bila sababu. Unakuta watu 20 wapiga risasi wote unaua. Sasa ukiingia kwenye baraa papo tukikukamata unafanyaje? Au sio? Na sisi Watanzania tumezoea amani, babu zetu walitupa nchi ikiwa amani, tunataka tuiache nchi yetu ikiwa amani. Wale wapuuzi wachache wakiingia tutawagonga kwa mujibu wa sheria. Si mliona Kibiti, au sio? Mliona Ikwiriri, sio? Na wengine waliteremka hapa Lindi, tukaenda Mtwara, kwa hiyo wakachomeka wakaenda Msumbiji. Usijiingize kwenye mambo, tafuta riziki yako, Mungu atakusaidia.